Niaje niaje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana kwenye update zetu za burudani. Mimi naitwa Abra 255, hii ni Bongo5 TV. Shout out sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando chini ya Public Mando Escobar Mfalme. Ehe, ni Jumatatu, Jumatano, Ijumaa unazidi kupata update mbalimbali. Uchambuzi makini sana masuala mazima ya kiburudani hususan ndani ya Tanzania na nje pia. Huaga akosei, huaga pindi. Na mara nyingi pale anakuwa Samir kuhakikisha kila kitu kinang'aa vizuri sana. Mimi naitwa Abra 255, Brian Hilary katika ukurasa wangu wa Instagram napatikana kama Abra255. Kubwa zaidi kuhusiana na update ambayo nataka kukuletea leo ni juu ya show ya Burna Boy. Kipindi cha nyuma Burna Boy alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanachipukia kwa kasi sana. Hiyo ni kwa kipindi cha nyuma. Na mimi nilishakuwa shuhuda kwenye moja ya show ambayo ilifanyika pale Next Door. Na alikuja Tanzania hapa na ilikuwa inasimamiwa na Straight Up Vibes chini na Sniper Montana. Waliweza kumleta Burna Boy na akafanya show moja kubwa sana pale, na mimi nilikuwa shuhuda kwa kipindi hicho, na DJ Jose alikuwa ni miongoni mwa DJ ambao waliparticipate, yani alikuwa ndo official DJ kwa siku hiyo, na hii ilikuwa Tanzania. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana, na huyu jamaa bana, inavyoonekana sio mtu wa mbwembwe sana. Mara nyingi watu wa pembeni ndio uwaga wanaonesha mafanikio yake. Na kitu ambacho nimefanya ni kuletea hii update kuhusiana na jambo ambalo amelifanya katika show kule London. Ni moja kati ya show ambayo imeleta taharuki kubwa, kwa sababu kujaza watu 8,000 au zaidi ya 8,000 katika uwanja wa mpira sio kitu kidogo. Na ukiangalia ni msanii kutokea Nigeria, labda pengine wangesema labda ni msanii kutokea katika hiyo nchi, labda ndo ana uwezo wa kujaza watu na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Ni msanii kutokea Nigeria, ameenda pale amefanya show na watu wamejaa kinyama, watu wamefurika mbaya mbovu, watu wanafagilia, watu wana appreciate. Lakini cha kushangaza mwamba hajaposti chochote. Hajaposti chochote, kitu ambacho kibongobongo labda angekuwa ni labda either Harmonize fulani hivi au Diamond Platinumz, na sio kwa nia mbaya, ni katika tu kuonyesha utofauti. Eh bwana, mtu ajaze watu wote vile angeposti. Kama mtu tu anaweza akanunua kijiko au akanunua gari akafanya nini, ikawa ni vurugu wiki nzima. Anafanya shootings hapa na pale, mara labda kuna ile wanasema labda anawapa wapambe fulani labda waposti kusupport vitu kama hivyo hivyo, lakini mwamba hajaposti chochote. Hii ina funzo gani? Sijajua, lakini kwa sababu mimi sina experience sana masuala haya, labda nikuachie, labda pengine unaweza ukaja kuletewa update kali zaidi kuhusiana na hili swala, lakini yaliyotufikia ni kwamba mwamba mpaka sasa hajaposti chochote. Unaweza kudondosha comment yako kupitia ukurasa wetu chini ya comment katika YouTube channel yetu, na mimi naitwa Abra 255, hii ni Bongo5 TV. Endelea kufuatilia kila update na matukio yote ambayo tunakuletea. Endelea kufuatilia Recap na Mando ambayo inaruka Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Kwani Recap na Mando? Recap na Mando ni kipindi ambacho kinazidi kufanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania, na hususan kinadili katika kujenga sana wasanii. Mara nyingi wasanii wamekuwa ni watu wa kupambwa sana na kusifia, lakini Recap na Mando huaga inaonyesha njia fulani iliyonyooka ya namna ya kuweza kuparticipate, hususan sio kwa wasanii tu, hata maproducers na wadau mbalimbali kimziki. Hii ni Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.